Naam, anayekalimani taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni mwenzangu Meresha Owiti. Karibu mtazamaji, tuanze hapa jijini Nairobi na ni kuwa maafisa wanne wa polisi kutoka kitengo cha DCI walikamatwa Ijumaa kusaidia katika uchunguzi kuhusu kutoweka kwa raia wawili wenye asili ya India na dereva wao wa teksi. Wanne hao waliripotiwa kukamatwa na maafisa wa kitengo cha masuala ya ndani ya idara ya polisi ambao wamekuwa wakifanya uchunguzi kuhusu kutoweka kwao. Mohamed Zaid Sami Kidwai, Zulfikra Ahmed Khan na Mkenya Nicodemus Mwania Mwangi walitoweka katika mazingira ya kutatanisha mnamo Julai 24. Charles Ochieng anatufungulia taarifa hizi.
Miongoni mwa waliokamatwa ni pamoja na inspekta mkuu mmoja wa polisi na maafisa watatu katika safu ya makamanda wa polisi. Maafisa wawili wa ngazi ya chini ambao ni madereva waliokuwa wakiendesha magari ya polisi ambayo yalitumiwa kuzuia gari ambalo watu waliopotea walikuwa wameabiri. Mkuu huyo wa polisi aliyekamatwa ni kamanda wa maafisa wa kitengo kilichovunjwa cha SSU wanaotuhumiwa kuwateka nyara wanaume wawili wenye asili ya Kiasia na dereva wao wa teksi mnamo Julai 23 jijini Nairobi.
Makosa ambayo yamewekwa kwamba ndiyo yatakayoletwa siku ya Jumatatu kwenye mahakama hii ya Milimani ni kwamba kosa la kwanza ni kutumia ofisi zao vibaya, abuse of office. Kosa la pili ni kidnap, ambacho ni kumkamata mtu na bila nguvu za kisheria na kumpoteza ama kumficha ule mtu hajulikani alipo, ni kidnap. Kosa la tatu ni kwamba walikuwa na nia ya kufanya kosa la jinai lililo kubwa.
Wane hao walinaswa na kamera za siri za CCTV katika sehemu ya kutokea kwa barabara kuu ya Mombasa, ambapo inasemekana waliwaamrisha watu hao kutoka nje ya teksi waliokuwa wameabiri usiku huo wa Julai 23. Maafisa waliokamatwa walikuwa wa kwanza tu kati ya maafisa ambao wanachunguzwa na kitengo cha AIU. Uchunguzi wa AIU umefichua kuwa kuteka nyara kwa watatu hao kuliidhinishwa na maafisa wakuu wa usalama serikalini kwa kuamini kuwa wageni hao walikuwa nchini kuhitilafiana na uchaguzi mkuu.
Wote wanachokisema ni kwamba katika uchunguzi uliokuwa unafanyika walikuwa wanaambiwa kwamba waweze kuwataja na kuwasingizia maafisa wakuu katika idara ya polisi, ili kwamba hawa wanne wakifanya hivyo wataweza kufanywa wao kuwa state witness. Wale maafisa maklants wangu walikataa na wakasema kwamba wanachokiulizwa hawakijui.
Uchunguzi zaidi umebaini kuwa wageni hao wawili walikuwa miongoni mwa kundi la watu watatu kati ya wale watano waliowasili nchini kutoka India na walikuwa wamepangiwa kujiunga na kikosi cha kampeni ya urais ya Rais William Ruto. Kulingana na wachanganuzi hao, wawili kati ya raia hao watano wa India waliwasili nchini Aprili 16 kama watalii na wakaendelea kuzuru maeneo tofauti ikiwa ni pamoja na hoteli za hadhi ya juu huko Rift Valley na Nairobi. Wane hao wamezuiliwa katika vituo tofauti vya polisi jijini Nairobi ambapo watazuiliwa wikendi hii wakisubiri kufikishwa mahakamani siku ya Jumatatu. Charles Ochieng, KTN News.
Naam, na wakili Apollo Mboya ameshtaki mwanawe rais wa taifa jirani la Uganda Yoweri Museveni Kainerugaba Muhoozi baada ya kauli